Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia nini? Njema. Njema. Yaani maneno yanayoongelewa mabaya mabaya yanaharibu tabia njema, yanaharibu yale mambo mazuri. Sio, unanielewa? Maneno tunayoyaongea ambayo sio mema, kama yale mtu anasema mbwa, mjinga mkubwa, mbuzi na kadhalika, na mambo yanayofanana hayo, yale yanaharibu tabia njema, yanaharibu mambo mazuri yaliyoko kwa mtoto. Mtoto amezaliwa na nature yake nzuri, wewe unaupanda ujinga, wewe mwenyewe unaupanda ujinga, unaondoa yale mema yaliyopandwa kwa mtoto, unaweka umumbwa, unaweka ujinga, unaweka upumbavu, unaweka nini, vya hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tabia nyingi mbaya zenye nguvu za kumwendesha mtu tunazipata baada ya mtu kuzaliwa na kuanza kukua. Kwa mtoto anazaliwa, watu wanatwangana ngumi, anajua yes, haya ndio maisha mazuri. Anazaliwa wazazi wanarushiana maneno, hey, unajua hey, oh, hey, oh, oh. Anajua ndio maisha yenyewe ndio haya. Na yeye anakuwa baadaye, na yeye anakuwa hivyo hivyo. Kwani mtoto anapozaliwa anaanza kunyonya, sawa? Anafundishwa kunyonya na kula chakula. Kuna familia inayofundishana kwamba sasa tunaanza kuvuta sigara, kwamba anza kuvuta sigara. Wanajifunzia wapi? Wanapoanza kuwa na watu wengine, au kama yule mtoto anavyoona mzazi wake anavuta, akikua naye akafika kamri fulani, anaanza na yeye kujaribu. Ameanza, imepandwa mbegu, sasa inaanza kutoa matunda. Mazungumzo huharibu tabia nini? Mazungumzo mabaya huharibu kile kilicho chema. Ndio maana sisi hatusemi kwamba kujifunza muziki, wanasema bongo flava, nyimbo za wasanii, si wasanii, si watu wa kidunia hii, kwamba ni dhambi, ila yale ni mazungumzo mabaya ambayo yataharibu tabia njema tulizonazo za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mazungumzo mabaya, kwamba sio mazungumzo yale mabaya ni dhambi, ila mazungumzo yale mnayokaa na kuongea mambo mabaya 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 yanaharibu kitu chako chema, na baadaye na wewe unakuwa mbaya, na baadaye mimi ninakuwa mbaya. Kwa hiyo kile tunachokiongea, kile tunachokisema, kile tunachokinena ndicho tutakachokutana nacho kwenye maisha yetu. Niuzie, kwa sababu kuanzia leo nakuuzia mzaliwa wa kwanza, mimi sasa sio mzaliwa wa kwanza. Akaondoka akala chakula. Siku anataka kurithi baraka, alilia sana, alilia sana. Huyu ni Yakobo na Esau, sababu alikuwa hajui kwamba yale maneno ndiyo matunda, kile kitu alichokuwa nacho alichokisema kwamba sasa mimi sio ni mdogo, sasa mimi si mzaliwa wa kwanza, haupo, ukawa umeondoka toka siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Siku anataka sasa nilisi baraka za ukubwa, baraka zilishaondoka. Unalisi nini wakati hicho kitu unachokitaka hakipo kwako? Kitu chochote unachokipata kinaanza kule kwenye ulimwengu wa kiroho, ndio kinakuja kule. Kisipokuwepo huwezi kukipata, huwezi kukutana nacho. Haleluya.